Ibana Alikiba yupo nchini Nigeria as we all know, na aliwahi kufanya mahojiano na Millard Ayo na akasema kwamba haipo kwa ajili ya muziki, kwa ajili ya biashara zingine kabisa, lakini ni kitu ambacho kinamshangaza kwa sababu yeye kuwepo kule amekuwa akikutana na mastaa na waimbaji tofauti tofauti. This time Rudy Boy kutoka P Square amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika guess who. Tunategemea labda collaboration kutoka kwa P Square, kutoka kwa Ruby King Rudy au Maikun ambaye pia siku ya jana alikuwa naye Alikiba. We don't know that yet kwa sababu ye mwenyewe alisema kwamba hajaenda kwa ajili ya muziki, ameenda kwa ajili ya other businesses, though amekutana na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo pengine labda tukasubiri hiyo collaboration na pengine labda inaweza kaja project kubwa kutoka kwa mwanamuziki Alikiba, kwa sababu we all know Alikiba hanaga show ndogo. So tuendelee kusubiri kama kutakuwa kuna collaboration yoyote, lakini so far amekutana na mastaa wengi sana kutoka nchini Nigeria ambao wakikaa nao kwenye ngoma moja, I'm very sure itakuwa ni a smash hit. And in case of anything, labda wameonekana wapo studio au kitu kama hicho, hapo naendelea kukuletea hapa hapa ndani ya Stories in Town kwenye Global TV Online. It's your girl Sheshe Orban, and that is all what I had for you right now. I'm signing out. Endelea kutazama na endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Until next time guys, I'm signing out. Bye bye.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.